UMEWAHI kuamka siku na kuna wimbo unaimba ndani yako, kuna sifa inaendelea ndani yako, wimbo ambao haujaufikiria kwa akili wala haujaupangia, ila tu unakuta wenyewe unaendelea kufanya kazi ndani yako, unajikuta unasukumwa kuimba. Nikupe siri, endelea nao, uruhusu ufanyike sehemu yako wakati huo. Unaweza ukaendelea huo wimbo siku nzima, imba, uruhusu uendelee. Unaweza ukaendelea wiki nzima, lakini wakati mwingine unaweza ukaenda hata mwezi mzima. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, na Biblia inasema wamwabuduo imewapasa kumwabudu kwa roho na kweli. Kwa hiyo ni roho yako inaabudu, hata kama akili yako haifikirii hayo mambo wakati huo, lakini roho wa Mungu anakusukuma kuendeleza ibada. Na ibada ina faida nyingi kwetu, na moja ambayo kitu ambacho ni cha ajabu sana, ibada ni silaha ya vita kwa ajili ya maisha yetu. Wakati fulani, wakati hivyo vitu vinaendelea, na ukisoma katika Biblia, wakati fulani wana wa Israeli wanakabiliana na vita fulani, Mungu aliwapa mbinu ya sifa, na walipomsifu Mungu waliuona wokovu wa Bwana, waliuona mkono wa Bwana. Sasa na wewe unaporuhusu ile ibada ikaendelea ndani yako, unaporuhusu ule wimbo ukaendelea ndani yako, au neno la Mungu, wimbo ambao unaongelea neno la Mungu juu ya maisha yako ukaendelea ndani yako, kuna kitu kinafanyika. Biblia inasema ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo unaweza ukawa unaimba, lakini Mungu anatumia hiyo ibada kupigana vita kwa ajili yako. Anatumia hiyo nyimbo kuharibu maadui zako, kuharibu mipango ambayo imewekwa kwa ajili yako. Sio hivyo tu, unaweza ukawa unamwabudu Mungu, unaendelea na kuruhusu hiyo ibada, kumbe ndani ya wiki hiyo kuna kitu cha kimungu kinatengenezwa ndani yako, kuna kitu cha kimungu kinazaliwa ndani yako, na kisingeweza kuzaliwa ikiwa ukaacha kuimba, kinaweza kisiweze kuzaliwa ikiwa umesimamisha ile ibada, lakini unapoendelea unaruhusu mchakato wa kimungu kufanya kazi katika maisha yako. Na baada ya kusifu kama inavyotakiwa, baada ya kuruhusu ile namna kuendelea kama inavyotakiwa, mwisho wa siku utakuja kuona kile kitu ambacho umekifanya kutokana na hiyo sifa, na Roho Mtakatifu atashuhudia ndani yako ya kwamba tazama, haya ndiyo matokeo ya ile ibada ulikuwa unaifanya siku hata siku. Mungu amekubariki sana. Shalom. Mwabudu Bwana katika roho na kweli. Haleluya.